Billahi samiin alim minash shaitani rajim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sharatu bitauhidi lilahi mubasmila, saakhtim bidhikri lhamidi mujammila, wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri luquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Subhanallah. Ikhwan ndugu zangu, ama leo katika kipindi changu ningependa nikuletee kitu adhimu sana kwa wale ambao wanaosumbuliwa mahakamani, kwa wale ambao wana ahadi ya kufika mahakamani, kwa wale ambao anadhani kwamba hakimu aliyopo anaweza kamdhulumu haki yake, kwa yule ambaye anadhani hakimu aliyopo amekula rushwa na kuhofia ya kwamba haki yake haitotendwa katika hali iliyokuwa nzuri. Sasa mimi nataka nikupe kitu kimoja tu: usigombane, usipigane, usitoe maneno makali, maneno machafu, bali mshtakie hakimu wa kweli ambaye ni Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tena maneno yenyewe unaenda kuyasemea pale pale unapoingia katika mahakama. Nenda kayaseme maneno haya, na mimi nakufundisha. Ni maneno yenye herufi 5, au ni maneno yenye herufi 10. Ni maneno yenye herufi 10, lakini kila herufi moja itabeba aya moja. Kila herufi moja itabeba aya moja. Lakini pia yani hizi herufi ni herufi zenye maajabu makubwa sana katika hali ya kumwendea Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Maneno yenyewe ni kaf ha, kaf ha ya aini sad, ha mim ain. Anasema kaf ha mim ain sin qaf, ha mim ain sin qaf, na huku ni kaf ha ya ain sad. Anasema kaf ha ya ain sad, na huku inakuwa ha mim ain sin qaf. Herufi tano, herufi tano, jumla zinakuwa ni herufi 10. Sasa hizi herufi na ni aya hasa, hizi ni aya hasa maalum katika maneno yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sasa twende ukaone maajabu namna gani unaweza kumfunga hakimu asiweze kuhukumu hovyo. Twende tukaone maajabu namna gani unaweza kumfunga hakimu hata kapewa mamilioni ya shilingi. Hata kama kapewa mamilioni ya shilingi, lakini uwezo wa kutamka kwamba mwenye haki ni yule ambaye ndiye anayemkusudia aliyempa mamilioni ya pesa, mdomo utakuwa ni mgumu sana kulitaja hilo. Atachukua rushwa lakini bado haki yako atakupa, kwa sababu wewe umeenda kumshtakia muumba wa mbingu na ardhi kwa kutumia kafu ha ya ain sad, ha mim ain sin qaf. Sasa utafanya hivi, wakati unaingia pale mahakamani, fanya yafuatayo. Vidole vyako hivi ndivyo vitakavyofanya kazi sambamba na mdomo wako. Basi wakati unaingia mahakamani, edha kabla hujaingia ndani mle, edha umeshaingia mle, ndo unakanyaga kwenye mlango wa kuingia mahakamani, kuingia ndani, fanya yafuatayo. Utafanya hivi.
Hivi vidole utakuwa na vikunja kimoja baada ya kingine. Tutaanza na hizi herufi za huku, kafu, ha, ya, ain, sadi. Kisha tutaisoma aya, tutakuja kumalizia na herufi za hizi zinazopatikana tano zingine za ha, mim, ain, sin, qaf. Kisha tutasema hivi, alafu aya yenyewe itakuwa baina hapa katikati, baina ya hizi herufi na baina ya herufi hizi. Kisha tutaanza kusema ha, mim. Anasema mwanazuoni anasema biidhnillahi tabaraka wa taala, anasema kaf, unasema kaf, unakunja hiki kidole kaf. Kisha ukisema hiyo neno utaleta aya hii inasema hivi: kama anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatil ard fa asbaha hashima tadhruhu riyah. Ukishaimaliza hiyo aya, hiki kidole kingine hiki unamalizia kusema hau, unamalizia kusema hau, unafunga hapa, sawa. Kisha unakuja kwenye hizi herufi za upande wa huku, tunasema hau, unakuja zile kafu ha yani swadi, unasema kaf tumeshafunga, ha unakuja herufi ya ha unafunga hapa hau. Kisha unasema hivi huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi washahada huwa arrahmanur rahim. Huku unamalizia mim. Sijui unanielewa? Wallahi hiki nakwambia ni bakora nzito, subhana malikil quddus. Kisha utakuja utarudia kwenye hizi herufi za huku. Hapa itakuwa ni herufi ya ye, utasema yau, Kisha utaleta aya hii yaumal azifati idhil qulubu ladal hanajiri kadhimin ma lidhalimin min hamimi wala shafi'i yutai. Hapa utamalizia ain, unafunga hapa kwenye kidole hiki, inakuwa ni ya huku tatu na huku imeshakuwa tatu. Hapa ni herufi ya aini. Hapa utakuja utasema ain, unafunga tena, unasema aya alimati nafsu ma ahdarati fala uqsim bil khunnas aljawari kunnas wal-layli idha as'asa was-subhi idha tanaffas. Sinu, Unafunga tena na huku unamalizia kwa herufi ya sinu. Mshakamilisha hapo, vimebakia hizi mbili. Kisha hapa unamalizia na herufi ya sadi, unasema sadi, maanake umeshakamilisha zile herufi tano. Unasema kafu ha ya aini sadi, herufi ya sadi umemalizia hapa, umefungia hapa. Kisha utamalizia na maneno haya ambayo nayo nasema hivi. Ukishafunga hapa utaanza na aya hii unasema sadi wal qur'ani dhikri balilladhina kafaru fi izzati washiqaqi. Kisha huku utamalizia qafu. Tayari umeshayafunga hii mikono. Wakati huo sasa ndio unaingia mahakamani, au wakati huo sasa umeshaingia mahakamani, umetafuta kwenye benchi lako pale, umekaa unasubiria sasa hakimu atokelezee na aje ahukumu. Wakati huo umekaa, mikono yako hii ikiwa imefunga kama kawaida, na usifungue kamwe. Hata ukisimama kwenda kutoa sasa ushahidi wako, kujieleza, kujibu maswali labda ya wakili, wewe funga mikono yako. Wallahi tabaraka wa taala, wallahi Mwenyezi Mungu ana siri kubwa sana maneno yake. Mwenyezi Mungu atakusimamia mwanzo mwisho, na kesi itaisha hapo hapo na haki yako utapewa. Hii hali nilishawahi kumwelekeza bwana mmoja, subhana malik Qudus, sipenda kutoa hii siri, lakini niseme tu kilichotokelezea.
Anasema shekhe, wallahi mimi mwenyewe sikutarajia kama yule hakimu angeweza kuhukumu upande wangu, na wala sikutarajia kama ningeweza kumshinda yule bwana ambaye yeye ana pesa nyingi, ana mali na aliweza kuchukua kipande changu cha ardhi katika uwanja wake yeye. Sasa huyu bwana akitaka ule uwanja wake, kwa nini umeingia kwenye uwanja wangu na kujenga ukuta? Bali yule anasema mimi hili eneo nilikuja kujenga ukuta ndio mwisho wa uwanja wangu, lakini huyu bwana mwenye mali ni kwamba yeye aliingia. Ushaona? Sasa katika ile varangati ya nini haki yangu niweze kuipata, akaenda kufungua kesi mahakamani. Yule bwana akasema wewe unaenda kujisumbua tu. Mahakama yote ninayo mkononi, sheria zote ninazo mkononi, uongozi wote upo mkononi. Lakini maajabu aliyotenda kutokelezea, hakuamini, na mahakama ikaruhusu kwamba sasa ule ukuta uliozidi uende ukavunjwe na eneo lake aende akapewe. Subhana Malikul Qudus. Yule bwana alikuja anatoa machozi, nikamwambia hapana, wewe mshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hii ni siri ambayo nimekufundisha wewe na wewe umeenda kuona manufaa yake, na mimi pia nakufikishia, na wewe ndugu yangu nenda kafanye hayo kwa yakini, kwa iman, kama jinsi Allah alivyosema, wanunazilu minal Qur'an ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara, kwamba tumeleta katika Qur'ani mambo ambayo ni ponyo na ni rehma pia, lakini lilmu'minina, hayo yote atapata mtu mwenye kuamini. Maana yake ni kwamba yule asiyeamini anaenda kupata nini? Tunasema wala yazidu dhalimina illa khasara, asiyekuwa na imani nayo hatozidishiwa chochote isipokuwa ni hasara tupu. Basi wewe nenda hali ya kuwa na ukiwa na imani ya kwamba Mwenyezi Mungu anaenda kusimamia. Sema inni dhahibu ila rabbi sayahdini, sema mimi najielekeza kwa Mwenyezi Mungu na Mungu ataniongoza, na wallahi Allah atakuongoza na utashinda kama jinsi alivyowashinda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wa vita vya Badri. Ikhwani, mimi nipende kuishia hapa. Nimefikisha ujumbe wangu na Mwenyezi Mungu ni shahidi katika kalima yake na kumtegemea yeye, na wewe utakuwa ni shahidi yangu siku ya Kiyama kwamba mimi nimefikisha. Sasa usiende kumuudhi Mwenyezi Mungu kwa kusema uende ukatambike huko, ukaroge huko, ukaue watu huko, kwa sababu eti unataka haki yako ukashinde mahakamani. Bali kumbe kwa Mwenyezi Mungu unaweza ukamwelekea na Mungu akaonyesha maajabu yake mazito katika hali za namna hiyo. Hata watu wangekuja na machawi yao ya aina gani na vifungo vyao vya aina gani waje wakufunge wewe usiweze kufanya chochote pale mahakamani, wallahi unaenda kuwashinda na vile ulivyovifanya vikaenda kuwa nukhubuthi, ni habaa manthur. Inshallah mimi nikuage, lakini kuombe kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, kama itakupendeza ikhwani, basi hapo chini ya hii video unaotazama kuna maandishi yameandikwa subscribe, basi yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo inakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa chaneli yetu hii pendwa, na kila video mpya au taarifa mpya au mambo mazuri yake Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapoyaweka hapa, basi wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Inshallah nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.